Kwa kweli yanatusikitisha, lakini tuombe Mungu kwa sababu kuna game ya marudiano dakika 90 zinazokuja, tuangalie inawezekano wa kuweza kama tuna qualify au vipi. Kinyume na hapo labda tunaweza tukashuka shirikisho, lakini kwa game ya sasa hivi imedisappoint kidogo kutokana na hali halisi ya mchezo ulivyokuwa.
Kwa dakika zote 90 mlionekana mkiutawala mchezo kwa asilimia kubwa, tofauti na Al Hilali ambao kwenye makaratasi ni wakubwa sana. Shida ilikuwa nini mpaka mkaa mnashindwa sasa kuzikonveti zile nafasi mlizotengeneza kuwa magoli?
Tatizo unajua ni ile wachezaji labda kama walikuwa wanaona kuchangamkia mpira ulivyokuwa unakwenda na mazingira ya wenzetu walivyokuja wamejipanga, walikuwa wanazuia sana. Kwa hiyo ikawa inatushinda kwamba wana game plan yao ndio ambayo imetuwini sisi kuweza kutoka nao sare, lakini tuombe Mungu tukienda Sudani tunaweza tukarudia kwenye tuka qualify.
Kila la heri ndugu yangu.
Asante sana.
Lakini pia tumekutana mama yetu hapa, tumekutana na mama yetu ambaye naye ni shabiki wa Yanga na ametokea kuja kuangalia mchezo wake huu. Mama, habari yako?
Salama, vipi hali?
Safi, kwema kabisa.
Kwema.
Mama, matokeo haya yamekuwa ni ya aina gani kwa upande wenu?
Matokeo sio mabaya wala sio mazuri. Hapana. Ya tunashukuru Mungu kutoa moja moja, tukifika ugenini tujue tunafanyaje ili tupate nini? Tupate dakika, tupate tena pointi zangu tu mbili.